Sasa ndo nimevuka kutoka upande ule wa Kencom nikaingia katika hapa eneo la kuabiria magari ya kwenda Utawala, na hapa kuna basi moja nimeingia ndani, niliko ndani kabisa, na dereva na utingo wake wakakusanya nauli, alafu wakaondoka kwa iacha gari hapa ikiwa na abiria ndani, hawajui wafanyeje. Ngoja niseme nao wawili watatu. Dada, tuambie jina lako, unaitwa nani na ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Pauline, mkazi wa Utawala. Sasa tumeingia kwa hii gari about 4:30 hapo, tukaambiwa fare ime increase, tunalipa 200. Tukakubali kama ni 200 bora tufike penye tunaenda.
Mkalipa 200.
Hatukuwa tumelipa bado, lakini tulikuwa tumekubaliana tutalipa. Tukaingia, tulikuwa tumeingia vizuri, tumekaa, dereva akasema mara simu imepotea. Tukasema kama ni simu huwezi pata sahi, sisi tupeleke penye tunaenda sababu curfew inafika. Akasema mara gari tena haiendi. Sasa ametuzungusha town, ametuzungusha na amekuja ametudump hapa. We don't know what to do. Hayu.
Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani na ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Kevin. Hii mat tulipanda at around 5 as dada mwenzangu amesema. After kupanda ndo issues zikakuja. Alituambia 200 Utawala, so we were like tukaingia kwa mat. And then after kuingia kwa mat akaanza kukuja na issues, akasema ati simu imepotea mara oh nini nini, akasema aendi. Tukasema na sisi juu tumeingia mat na tuko insured, tumesema ametuassure hii mat inaenda Utawala before tupande, tukasema hatushuki. Akatuzungusha akatufikisha pale Odeon Place Kikuyu anaenda.
Mkao mmelipa?
Hatukuwa tumelipa bado.
Hata sasa bado hamjalipa?
Bado. Lakini sasa after tumefika hapo akaongea na some police officers hapo Odeon, akatuambia tupeleke Central. So we went to Central and then he was instructed by the police. He was told us to take us to Utawala. Then he came here and dumped us. Na akakimbia. He is roaming around huku ana roam. Anacheza tu huku around. Sasa we were wondering, hata tumejaribu kupigia the management wa Metro Trans, lakini they are not responding. So we were wondering, what kind of circles do we have in Kenya? Saa hizi mimi nafaa kuwa nimefika nyumbani saa hizi before the curfew.
Sasa kama mko mmelipa na awali nikiingia hapa ndani mmeniambia mlikuwa mshalipa, ni nini mnafanya ndani na ni mnangoja nini?
Sasa the issue is tulipanda kwa mat. Assured Utawala. If you are in such a situation, wewe ukiambiwa Utawala mat inaenda Utawala, what would you do? Na hakuna mat zingine. So you just go into the car and then after that sasa tumeketi, by the way we were good. Tulikuwa tumekaa vizuri. And then sasa kukakuja na issues. He was instructed by the police, akaambiwa go take these guys kwa sababu wamekaa sana kwa hii, tumekaa sana kwa hii gari. Saizi tunafaa kuwa tumefika kwenye tunafaa sisi wote tunaenda. Hata madam mwenzangu anaweza kuwashua.
Sasa madam, sasa ndo curfew ndio hiyo tayari ni saa 1 umepita muda huu ambao ulikuwa umewekwa na Uhuru Kenyatta, rais wa jamhuri. Sasa nini kinafuata?
Kinachofuata sasa, si mwenzangu hapa amepiga katika kituo cha polisi, sasa ndo tunangoja matokeo. Kuna ndugu yetu hapa ndani ni mmoja wao, sasa amepiga simu ndo tunangoja matokeo yake.
Haya, shukrani. Hao ni abiria ambao awali wamenichanganya wakanambia kwamba walikuwa washalipa, lakini kiukweli kwamba hawakuwa wamelipa, ni vile tu wamezungushwa afu wakarudishwa tena hapa hapa, na tayari wako ndani na hawajaamua kwamba wafanye nini, ingawaje wanasubiri subiri kuona hali inakuwa kwaje. Kwa sasa mi narejesha usukani kule studio, Dan na Jen.